Sidhani kama nitakuwa nafanya makosa kusema kuwa adui wa mtu yupo ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mimi sikutegemea kama binadamu ana uwezo kutenda mambo akionekana hawezi kuyatenda, tena kwa uwezo mkubwa wa maajabu. Binadamu amejaliwa sana, iwe kwa mazuri au mabaya, lakini amejaliwa. Naam, msikilizaji, karibu katika mkasa huu wa mama mkwe wangu alivyogeuka panya ndani ya nyumba na kula vitu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mimi jina langu naitwa Mage. Nakumbuka ilikuwa miaka kadhaa nyuma nilipofunga ndoa na mume wangu Sam, ambaye baadaye ilibidi mimi niondoke nyumbani kwangu nikaishi kwa dada kwa sababu ambazo nitazisimulia huko mbele. Miezi 5 tu baada ya kufunga ndoa, mume wangu alimuita mama yake mzazi ambaye ni mama mkwe wangu mimi, tukawa tunaishi naye. Yeye alisema sababu ya kumchukua mama yake ni kuja kubadilisha hali ya hewa, pia kuzoeana na mimi, kwa vile tulionana mara moja tu siku ya harusi yangu, na alikuja na mumewe, lakini hawakukaa hata siku 3 nyumbani kwa mtoto wao. Tena nakumbuka mama mkwe na baba mkwe waliondoka wakati sisi tukiwa fungate. Miezi 2 baada ya mama mkwe kuja, mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito. Naweza kusema ujauzito ule ulikuwa wa mtoto wangu wa pekee, kwa sababu baada yake sikubahatika tena kupata mimba. Basi mama mkwe tulikuwa tukiishi naye nyumbani, japo sikuambiwa takaa kwa muda gani. Niseme kidogo kwamba miezi 2 kabla ya kufunga ndoa, mimi nilikuwa na kiwanja na nilianza ujenzi, lakini ulisimama kwenye msingi. Mume wangu ambaye kwa wakati ule alikuwa bado mchumba, lakini tayari alishanitolea mahari, alinipa wazo kwamba kuna pesa amepata. Kwa hiyo alishauri tuinue nyumba na kuimaliza ili baada ya ndoa tuhamie kwenye nyumba ambayo sasa itakuwa yetu. Niliona ushauri wa maana sana, japo dada yangu aliniachia ziwa. Nilipomshirikisha alisema, mdogo wangu, ndoa zenyewe za siku hizi kama hazina guarantee. Hivi ikitokea mmetengana, nani atakuwa na haki ya nyumba kwa sababu mnataka kujenga kabla ya kufunga ndoa? Mawazo ya dada kwa wakati ule hayakuwa sahihi kwangu. Nilimwambia dada, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo hadi kifo kitakapotutenganisha. Basi dada akasema sawa. Nyumba yetu iliisha mwezi mmoja kabla ya kufunga ndoa. Ilijengwa haraka haraka. Kuna wakati ujenzi ulifanyika na taa kwa sababu ya giza, na sisi tulitaka kuhamia baada ya ndoa yetu. Basi bwana, tuendelee nilipoishia. Nilianza kuishi na mama mkwe. Siku za kwanza kwanza mama alinionyesha upendo wa kibinadamu. Yaani hakuonesha kama sio mtu asiyenikubali. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda mbele, mama mkwe alianza kubadilika. Kwanza alianza kwa kutuitikia shikamoo zangu. Ilikuwa lazima nirudie ndipo huitikia, lakini sio kwa sauti ile aliyokuja nayo siku ya kwanza. Hata shikamoo zangu hakuwa anaziitikia kibinadamu. Jamii yetu tunayoishi tumezoea mtu ukimwamkia shikamoo, yeye ataitikia marahaba, lakini ataongeza na umeamkaje au unaendeleaje. Hususani mimi ambaye ni mke wa mtoto wake wa kwanza na nilikuwa mjamzito. Lazima nilitegemea kuwa angekuwa anaitikia salamu na kunihoji maswali kadhaa kuhusiana na hali yangu kama vile, vipi unavyoendelea mwanangu? Hali unaisikiaje? Hata ningemweleza nasikia hivi na vile mama.
Yeye kwa sababu ya uzoefu angeweza kunishauri chochote kuhusu hali yangu. Lakini hali hiyo ilipotea ghafla. Hata nilipomwamkia shikamoo kwa kurudia, aliitika kama watu tunaopishana njiani, marahaba bas. Hakuna cha umeamkaje wala unaendeleaje. Awali nilifikiri mama anaumwa, lakini nilipokuwa nikimuuliza alisema wala siumwi, niko sawa tu. Majibu yake hayo yalinipa picha kwamba alikuwa ananipa ujumbe fulani, kwa hiyo ni jukumu langu nitumie akili na kuamua cha kufanya. Basi siku moja nilikaa nikawaza sana kuhusu mama mkwe. Nilijiuliza labda kuna kitu atakuwa ameambiwa na mwanae ambaye ni mume wangu. Lakini wazo hilo sikulipa kipaumbele kwa sababu hata pale ambapo mume wangu alipokuwa akirudi, alinionyesha upendo wa hali ya juu kwangu. Alikuwa akinibusu na kushikashika tumbo langu lenye ujauzito, huku akiniambia mimi nitoe majina kabisa ya mtoto. Nilikuwa nikisema akizaliwa mwanaume nitamwita Joseph, baba yake Yesu, wa kike nitamwita Mariam, mama yake Yesu. Maneno hayo yalionyesha kumkera waziwazi mama mkwe, kwa sababu wakati mimi nikiyasema hayo, nilimwangalia uso wake ulikosa amani na kukunjamana kwa chuki. Nakumbuka siku moja kwa sababu ya mimi kurudia rudia maneno hayo nikiwa na mume wangu, mama mkwe alisema, kwani lazima umwite majina hayo? Kwa nini usiwape majina yetu mimi na baba wa mumeo? Mwanae alimwambia, mama, sisi ndiyo wenye maamuzi ya mtoto apewe jina gani. Lakini hayo mawazo yako tunayakaribisha kama mawazo shirikishi bila shaka yoyote. Baada ya mume wangu kusema hivyo, mama mkwe alisimama akaenda chumbani kwake kwa mwendo wa haraka. Mume wangu ambaye wakati huo tulizoeana kuitana Mama K, Baba K, yaani kijacho, aliniuliza kama mama yake ameshinda vizuri siku hiyo. Nilimwambia yeah, ameshinda vizuri tu kwa mtazamo wangu. Sikuwahi kumsimulia mume wangu kuhusu mabadiliko ya mama yake. Sikutaka kumwondolea mudi ya siku husika. Mume wangu alisimama akamfuata mama yake. Alimuita akiwa amesimama mlangoni, lakini hakuitika. Kutokana na utamaduni wa Kiafrika, mtoto wa kiume asingeweza kuingia chumbani kwa mama yake. Hivyo mume wangu aliniita mimi. Hebu fungua uingie umwangalie mama amepatwa na nini. Namwita haitiki. Mume wangu aliniambia. Nilimwambia asiondoke mlangoni, asimame pale pale. Nilifungua mlango nikachungulia huku nikisema, mama unaitwa. Mama hakuwepo chumbani, hakuwepo popote. Sikuweza kusema labda aliingia chini ya kitanda kwa sababu kitanda kilitengenezwa kama boksi. Kwa hiyo hakukuwa na mahali pa uwazi kuingia mvunguni. Niligeuka nikamwambia mama hayupo. Lakini mama akasimama nyuma yangu na kunisuta akisema, sipo, nimekwenda wapi? Ukweli kutoka moyoni mwangu mama hakuwepo chumbani. Kwanza chumba chake kilikuwa hakina makorokoro, hivyo hakukuwa na namna yoyote ya mimi kushindwa kumwona mama mkwe. Tulitoka wote tukienda sebleni huku mama mkwe akinishutumu kwamba lengo langu lilikuwa kumgombanisha na kijana wake. Nilimwambia mama mimi sikumwona na nilichungulia ndani kote. Akasema huna lolote, yani mimi sina lolote. Maneno ya mama mkwe wangu yalionesha kutomfurahisha mume wangu, kwani yalionesha waziwazi hakufurahi mama yake kuniambia mimi sina lolote. Na hivyo alimuuliza, lakini mama, hata mimi nilikuita mara mbili na pia nikagonga mlango, lakini hukufungua wala kuitikia, unaumwa? Mama mkwe hakujibu kama anaumwa au la, alikaa kimya. Sasa usiku tukiwa kitandani na mume wangu aliniuliza, Mama K. Nikaitikia abe, akasema, sielewelewi mambo yalivyo hapa nyumbani. Kwani umewahi kugombana na mama siku mbili hizi? Mume wangu aliniuliza hivyo, nilimwambia hakuna ugomvi wowote, labda kama anao yeye kwa upande wake, lakini hatujazozana wala kupishana Kiswahili kwa lolote. Sasa kwa nini usimuone chumbani wakati alikuwepo? Baba K aliniuliza. Nilicheka kidogo kisha nikamuuliza, unaposema kwa nini nisimuone wakati alikuwepo na yeye ni kwa nini asikuitikie ulipomuita na kumgongea kote kule wakati alikuwepo chumbani? Wote tulibaki kimya, hakuna aliyemwongelesha mwenzake. Moyoni nilimwelewa mume wangu kwamba ilikuwa lazima aamini mama yake alikuwepo chumbani. Hata mimi nilishangaa mpaka wakati naongea na mume wangu, niliendelea kushangaa kwa sababu sikumwona mama chumbani. Lakini nilipogeuka kumwambia mume wangu, alitokea nyuma yangu. Siku hiyo ilipita, lakini mimi moyo wangu haukuwa na amani kuhusu tabia ya mama mkwe. Alionyesha kunichukia tu bila sababu yoyote. Siku moja wakati natoka kliniki nilipitia kumsalimia dada yangu. Sio mbali mahali alipokuwa anaishi na ilipo kliniki. Kwa mara ya kwanza nilimsimulia dada maisha yangu na mama mkwe. Dada yangu namjua vizuri. Ni mtu asiyependa kusaza mambo moyoni. Wakati namsimulia alikuwa akinikatisha kwa kuniuliza uliza kwa nini sijamwambia mume wangu ili achukue uamuzi wa kumrudisha kijijini mama yake. Nilimwambia siku ya kuyasema hayo bado. Ikifika nitamweleza, lakini dada alisikitika sana. Nakumbuka hata maneno yake ya mwisho tukimjadili mama mkwe, dada alisema, kuna mahali mama mkwe wako alikwenda na aliamua kurudi kwa sababu wewe ulifungua mlango kuchungulia ndani. Sikumwelewa dada, lakini sikumuuliza kivipi. Ila mwenyewe nilijiuliza mama mkwe alikwenda wapi? Huko alikokwenda alipitia wapi? Aliporudi je, alipitia mlango gani? Mbona sisi hatukumuona? Nakumbuka dada wakati ananisindikiza kwenda kutafuta usafiri, njiani aliniuliza kama nilibadili jina langu kwenye makaratasi ya vielelezo vya umiliki wa kiwanja ambacho mume wangu alimalizia ujenzi. Nilimjibu hapana. Akauliza, gari lako uliuza au mumeo alikushauri uze ili malize ujenzi wa nyumba? Nilimwambia gari lipo ila linahitaji matengenezo madogo, na shemeji yako amesema nitakapokuwa tayari kutaka kuendesha analitengeneza, ila kwa sasa siwezi kuendesha hadi nitakapojifungua. Nilimjibu hivyo dada, akasema sawa. Maswali hayo ya dada yalizidi kunifikirisha. Ndoa yangu ilikuwa haijatimiza hata miezi 7, tayari nilianza kuona ugumu. Ugumu wenyewe haukuwa wa mimi na mume wangu, bali mama mkwe. Ni dhahiri alikuwa ananichukia bila sababu yoyote. Sikuwahi kumlaza njaa. Sikuwahi kula chakula ambacho kina tofauti na alichokula yeye. Sehemu yetu ya kula ilikuwa moja. Sasa sikujua kwa nini alinichukia. Nilikuwa naumia sana kuishi na mwanamke ndani ya nyumba kama naishi na mke mwenzangu. Basi nilipobakiza mwezi mmoja kujifungua. Siku hiyo tukiwa sebuleni na mume wangu na yeye yupo. Maana mwanae alipokuwa kazini alikuwa hakai sebuleni. Mama mkwe alisema anataka kurudi kijijini. Mwanae alimwambia mama, mimi niliamini huwezi kurudi kijijini hadi mkweo atakapojifungua. Amebakiza mwezi mmoja tu. Itakuwaje useme unataka kurudi nyumbani? Mama mkwe hakuwa na la kujitetea, lakini msimamo wake ukawa huo huo kwamba nataka kurudi kijijini. Basi mama mkwe aliandaliwa tiketi akaondoka siku mbili mbele.
Siku ya kujifungua dada yangu alikuja nyumbani. Ndiye aliyenipeleka hospitali kwa kusaidiana na mume wangu kwa sababu yeye alikuwa na gari lake pia. Nilijifungua salama mtoto wa kike kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mtoto alichukua weusi wangu. Baba yake alikuwa mweupe sana. Pia alifanana na mimi kwa kila kitu, mtoto alikuwa mimi mtupu. Taarifa zilifika kote ambako kuna tuhusu kukiwepo nyumbani kwa wakwe zangu kwamba nilijifungua mtoto wa kike na ataitwa Mariam. Nakumbuka mama mkwe wakati naelezwa taarifa hizo. Swali la kwanza aliuliza mtoto amefanana na nani? Akajibiwa na mama yake. Akauliza kwa nini, yani kwa nini mtoto afanane na mimi na sio na baba yake? Hayo alinisimulia mume wangu baada ya kuongea na mama yake, nilikaa kimya. Na baada ya mwezi mmoja dada alirudi nyumbani kwake kwa sababu sasa tayari nilikuwa najimudu kujihudumia mwenyewe na mtoto wangu. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mume wangu alikuwa akitoka kazini anarudi nyumbani kucheza na mwanae. Niseme jambo moja, siku mama mkwe aliposema anataka kurudi kijijini, mimi nilimshukuru sana Mungu. Nikasema kweli anajibu maombi. Hata mume wangu siku aliposema ataondokaje wakati mimi nakaribia kujifungua, nilitamani kumwambia amwache aende zake. Niulize swali hapa. Unawezaje kuishi na mtu anayekuchukia? Mtu ambaye mnashinda mchana kutwa hamuongei. Hachangamki hata ukimwambia mama chakula hasemi asante. Anasimama na kwenda kukaa kula. Akimaliza hasemi na shukuru mwanangu kwa chakula. Unaishi naye mtu wa hivyo? Basi baada ya wiki mbili tangu walipoondoka dada yangu, siku hiyo mume wangu aliniambia amepigiwa simu na baba mkwe. Kamwambia mama mkwe anataka kurudi. Nilitamani kufunga na kuomba ili mama asije, lakini sikutaka kujiingiza kwenye hila. Ikaonekana mimi simpendi mama mkwe aje nyumbani kwangu. Basi mume wangu alimtumia pesa ya nauli mama yake. Aliipata kama leo, kesho yake alipanda basi akaja mjini. Safari hii mama mkwe alikuja na sanduku badala ya begi kama alivyokuja awali. Nakumbuka mama mkwe hakumshika mtoto baada ya kufika hadi mwanaye alimchukua na kumpelekea mikononi. Alimpokea huku akiendelea kuongea na mtoto wake. Siku ile naamini mume wangu alijifunza kitu kwa sababu usiku tukiwa chumbani aliniambia alimshangaa mama yake nilipomwamkia wakati anafika. Aliitikia marahaba tu, hakuuliza hali yangu wala ya mtoto, wala kunipa hongera kwa kujifungua. Nilimjibu mume wangu kuwa akina mama wanapofika kwenye utu uzima huwa akili zao zinarudi kuwa za kitoto kuliko akina baba. Sijui kama mume wangu alinielewa. Sasa mama mkwe alianza tabia za ajabu. Sikuwahi kufikiria kama kuna binadamu anaweza kufanya hivyo. Alikuwa akienda kuoga kwenye bafu la jumuiya ambalo lipo ndani ya nyumba. Alikuwa akibeba sanduku anakwenda nalo bafuni. Siku ya kwanza kumuona amebeba sanduku akitoka nalo chumbani, nilijua ameamua kurudi kijijini kwake. Lakini nilijiuliza mbona mume wangu hajaniambia kama anaondoka. Ndipo niligundua anaingia bafuni na kuoga. Ili kuonesha kuwa sio bahati mbaya, hata kesho yake, kesho kutwa yake aliendelea kwenda bafuni kuoga akiwa amebeba sanduku lake. Siku ambayo mwanae alishinda nyumbani na yeye hakwenda kuoga. Sijui kwa nini mama aliamini kuwa mimi siwezi kumwambia mwanae kuhusu maajabu yake hayo ya kuingia bafuni na sanduku.
Nakumbuka ilifika wakati nilikuwa namalizia likizo yangu ya uzazi. Kwa hiyo nilianza kujiandaa kwa mazingira ya kwenda kazini. Hivyo tulikubaliana na mume wangu tutafute msichana wa kazi ambaye atakuwa anashinda na mtoto. Tulimpata Tina ambaye nilitafutiwa na dada. Tina alianza kazi mwezi mmoja kabla mimi sijaanza kazi ili wazoeane na mwanangu. Pia nilimwambia mume wangu amtafute fundi wa kutengeneza gari kwa sababu nitaanza kulitumia kwa safari ya kwenda kazini na kurudi nyumbani. Siku hiyo asubuhi ambayo fundi wa gari alikuwa anakuja kutengeneza, nilimsikia mama mkwe akimwambia Tina anakwenda dukani mara moja. Na mimi nilikwenda chumbani nikachukua funguo za gari na kwenda kufungua boneti ili kuangalia angalia kabla fundi hajaja. Nilipoinua boneti juu tu, panya mkubwa sana alitoka. Nikapiga kelele na kuruka kukimbia mbali, alikuwa panya mkubwa sana. Kelele zangu zilimshtua Tina. Akaja nje kwenye maegesho ya gari, aliniuliza dada nini? Nikamwambia panya mkubwa sana ametoka kwenye injini ya gari. Basi nilirudi kwenye gari nikiwa na Tina. Nilipoangalia nilisikitika sana mpaka machozi yalinichuruzika. Waya zote kwenye injini, mipira ya maji na mafuta vilikuwa vimeliwa na panya. Yaani kila kitu cha plastiki au cha mpira panya alikula. Ina maana hata fundi akija kutakuwa na kibarua cha kununua vifaa hivyo kwanza. Kwa jinsi nilivyomwaga machozi. Tina akasema dada atakuwa panya wa kutumwa. Niligeuka kumwangalia Tina kwa jinsi alivyotamka neno zito na umri wake mdogo ulivyo. Nilimuuliza umejuaje kama sio uongo? Akasema, kwa nini ale vitu vya kwenye gari? Nilimpuuza Tina ila tulianza kumtafuta yule panya ili tumue. Tina alishika gongo na kusema yeye anaweza kuua hata nyoka. Maneno yake yalinitia moyo wa kumtafuta yule panya. Mara alitokea kwenye mabaki ya matofali na kukimbia. Tina alimkimbiza kuelekea ndani. Nikamwambia arudi akafungue geti linagongwa. Tulijua ni mama anarudi kutoka dukani, lakini aliyeingia alikuwa fundi. Nilimwambia Tina asifunge geti kwa sababu mama yuko nje na yeye arudi ndani akamwangalie Mariam. Nilimweleza fundi kilichotokea huku akichungulia kwenye injini. Alishangaa sana. Akashika mpira mmoja akauangalia kisha kainama kuchungulia chini. Aliingiza mkono na kuzoa chenga-chenga za mipira iliyoanguka wakati panya anakula, akasema, mbona kama kula amekula leo tena muda huu. Wakati wote tunashangaa, Tina alitoka na mtoto akaniita pembeni. Nilijua anataka kuniambia amemuona panya alipo, lakini alichoniambia ndiyo msingi wa simulizi yangu yote. Dada, mbona bibi nimemkuta ndani? Kapitia wapi wakati sisi tulikuwa hapa? Niligeuka kuangalia geti dogo, bado lilikuwa wazi kama nilivyomwambia Tina asifunge kwa sababu mama yuko nje. Nilimuuliza Tina, unasema kweli? Ndiyo dada. Nikamuuliza bibi, umepitia wapi kuingia ndani? Akaniambia funga domo lako, kwani njia lazima iwe kwenye hilo geti lenu. Nilibinua midomo nikamwambia sawa Tina, rudi ndani na kuja. Sasa nilipomrudia fundi nilimkuta ndani ya gari. Alipoona nimekwenda akasema, Sister, hapa umepigwa sana. Angalia humu ndani ya gari. Hapo alikuwa akishuka ili kunipa nafasi mimi nione. Da, yule panya hakutakiwa kuuliwa tu bali na kuchuma moto kabisa. Yaani akateketee kabisa. Alikula mpira wote unaozunguka usukani wa gari na alikula hadi kiti changu cha udereva. Kama hiyo haitoshi, alikula waya za ndani ya gari.
Alizikatakata vibaya sana. Fundi aliniangalia kisha kasema, kuna zaidi ya panya sister. Sisi mafundi huwa tunakutana na haya mambo. Kuna injini zinanoki ukifuatilia sababu ni mkono wa binadamu. Ndipo nilipoamua kumsimulia kuhusu panya aliyetoka kwenye injini baada ya mimi kufungua boneti. Akasema, si unaona sasa? Kumbe mbaya wako ulikutana naye ana kwa ana. Yeye amekujua ila wewe ndiye hukumjua. Hata hivyo sikumsimulia fundi kuhusu panya kukimbilia ndani na kisha mama mkwe kilichotokea. Nilimpigia simu mume wangu nikamwambia ongee na fundi. Alimsimulia kuhusu vitu ambavyo panya aliviharibu kwa kula. Akamwambia lazima vipatikane hivyo ili matengenezo yote yafanyike. Walikubaliana wakutane mjini, fundi aliondoka. Nakumbuka niliporudi ndani, mama alikuwa chumbani kwake muda wote. Hadi kijana wake aliporudi na fundi saa 9. Aliposikia sauti yake ndiyo alitoka chumbani na kuja kukaa sebleni. Nilimsimulia mume wangu kuhusu panya aliyekula waya na vitu vingine kwenye gari, kwamba mwisho wa siku alikimbilia ndani. Kwa hiyo ina maana hamkumpata? Aliuliza kwa uso uliokasirika. Ndiyo, yumo humu ndani. Na ni mkubwa sana, nilimwambia. Mume wangu aliingia chumbani akabadili nguo. Alivaa pensi na tisheti, alikwenda kuchukua gongo aliloshika Tina wakati ule. Akarudi akisema, huyu panya atakuwa katumwa. Sasa huyo aliyemtuma atashangaa leo panya wake harudi. Hawezi kututia hasara kiasi hiki. Mume wangu aliingia kila chumba na kutoka kwamba hajamuona. Alimuomba mama amruhusu aingie chumbani kwake kumsaka panya huyo. Mama akamruhusu huku na yeye akienda, wote walikuwa chumbani. Sijui waliongea nini maana mume wangu alipotoka tu hakuendelea kumsaka panya bali alikwenda jikoni, nikamsikia akimuuliza dada wa kazi, eti Tina, mlimuona panya kweli au tulimuona baba? Alijibu Tina. Hata wewe ulimuona kabisa kwa macho yako? Baba, nilimuona kabisa. Panya mkubwa alikimbilia huku ndani mpaka nikamwambia mama atakuwa panya wa kutumwa. Swali hilo la mume wangu liliashiria kuwa kuna maneno aliambiwa na mama yake, ndiyo maana alisitisha zoezi la kumsaka panya ndani ya nyumba. Pengine mama yake alimwambia mkeo mzushi na mwongo mwongo hajamuona panya. Nilimuuliza mume wangu, Baba Mariam, una maana gani kumuuliza Tina kama kweli hata yeye alimuona panya? Ina maana huniamini mimi? Badala ya kujibu mume wangu alijibu mama mkwe, inawezekana uliwaza umeona panya wakati hukumuona. Nilijikuta nikimjibu mama mkwe kwa mara ya kwanza, mama, wewe ndiye Baba Mariam. Nilianza kuhisi nimechoka tu. Niliona kama mama mkwe alitaka kunipandia kichwani. Nilisema basi imetosha. Mume wangu aliniangalia kwa jibu langu kwa mama yake. Hakusema kitu. Alitoka nje kuungana na fundi wa gari ambaye alipambana hadi gari likapona. Liliwashwa likawaka vizuri sana. Nakumbuka asubuhi iliyofuata mimi nikiwa sebleni namlisha mtoto. Mume wangu alisema taondoka na gari langu siku hiyo ili lichangamke baada ya yale matengenezo. Nilimwambia sawa, itakuwa vizuri. Akasema anafuata funguo chumbani. Mama mkwe alikaa akiangalia TV wakati mwanae anasema nafuata funguo chumbani. Mama mkwe naye alisimama akasema na kwenda dukani mara moja. Mwanae alimuuliza kununua nini mama? Kwa nini usimtume Tina? Akasema nataka kwenda mwenyewe. Basi wakati kijana wake amekwenda chumbani kuchukua funguo za gari, Mama mkwe naye anatoka nje kwenda dukani. Nakumbuka wakati mume wangu anatoka kwenda kwenye gari alisikika akimwambia mama yake, "Mama, hilo geti usifunge kwa sababu unarudi sasa hivi tu." Tina naye alikuja nilipo akaniambia, "Mama, hivi huyo bibi ni mama yako wewe au mama yake baba?" Nilimjibu mama yake baba, kuna nini kwani? Akasema yani. Mara mume wangu alitokea akaniaga. Akamshika mkono na mwanaye akamuaga akimwambia baadaye Mariam. Tina alisharudi jikoni. Nilimwita aje kuendelea kuniambia alichoanza. Lakini alipofika tu nikamsikia mume wangu akirudi mbio huku akisema, "Huyo, huyo, Mama Mariam, yule panya huyo, anaingia jikoni huyo, angalieni. Tina, mpige huko jikoni." Lakini Tina alikuwa sebleni, hata alipofika jikoni alichelewa, hakumuona. Mume wangu akasema, "Mama Mariam, hili gari lako kuna mkono wa mtu." Kweli kabisa, limekataa kuwaka kabisa. Nikafungua boneti kucheki, ametoka yule panya. Amekimbilia humu ndani. Mbaya zaidi amekula waya zote. Amekula zile paipu tulizoweka jana za kwenye rejeta. Yaani ameharibu sana. Nilichuruzisha machozi nikasema, huyo mtu anataka nini kwangu? Nimemkosea nini mimi? Kama anataka kunikomoa ili yeye afaidike na nini? Kwa hasira sikutaka hata kutoka kwenda kuangalia. Mume wangu akasema anakwenda kazini atanipigia. Lakini akasema, mama akirudi dukani mwambie nikifika nitamtumia hela alizotaka kwenda kununua raba. Mara mama mkwe mwenyewe alitoka chumbani kwake. Kijana wake akashtuka sana kumwona mama yake akitokea chumbani. Alipotaka kumuuliza mama mkwe aliwahi yeye kusema, "Nitashukuru sana mwanangu. Nikipata nitamwambia Tina anipeleke madukani." Kijana wake alibaki akimwangalia tu. Akaniangalia na mimi, akamwangalia na Tina akamuuliza, "Mama, umerudi muda gani humu ndani na umepitia wapi?" Jamani, kwani ni lazima nionekane na kila mtu? Wakati natoka kwenda mahali na wakati narudi? Niacheni na maisha yangu bwana. Mume wangu alimkazia macho mama yake. Alionekana ana kitu kikubwa kwenye akili yake. Aliondoka bila kusema kitu. Na mimi wakati anamuuliza mama yake sikutaka kuchangia chochote. Basi mama alikaa sebleni. Kwa hiyo Tina hakumalizia alichotaka kuniambia. Lakini nilijua ataniambia kwa muda wake. Muda huo ulipofika Tina alisema, yani mama, bibi kila akienda kuoga lazima bebe sanduku, sufuria na kisu kikubwa anaingia navyo bafuni kuoga. Hivi ni kwa nini? Nilimjibu kuhusu sufuria na kisu sijawahi kumwona. Ila begi nimeshuhudia mara kadhaa na sijawahi kumuuliza kuna nini. Tina akaniambia tukio lingine jipya. Halafu mama, nimeshamwona bibi usiku sebleni anacheza huku hajavaa nguo hata moja. Lakini yeye hakuniona. Nilimuuliza Tina, "Wewe mtoto, kweli?" Akasema kweli mama. Nilimuuliza saa ngapi, akasema saa 8 usiku nilikuwa nakwenda chooni. Nilimuona anacheza hadi kwenye TV, akaenda kupanda juu ya meza ya chakula akacheza. Akaenda kufungua friji akatoa sufuria ya mboga akaibeba kichwani huku akicheza. Mimi nikaogopa nikarudi chumbani kulala, niliogopa sana. Nilimuuliza ni lini, akaniambia juzi usiku. Basi nilimuonya Tina, usimwambie mtu yeyote wala usije ukamuuliza muhusika. Tina akasema, mama, nitaanzia wapi kumuuliza bibi eti nilikuona ukiwa uchi unacheza? Si ataniroga. Nilimuuliza, wewe Tina, unajua maana ya kuroga? Mama, Si wachawi ndio huwa wanaroga? Kwani hujui? Wewe Tina, nani umemuona karogwa? Akasema baba yangu alirogwa na mama yake mzazi, akaumwa hadi akafa. Hata hivyo sikutaka kuendelea na maongezi yale na Tina. Ilikuwa Jumapili, kesho yake ndiyo nilitakiwa kuanza kazi. Tulishaongea na mume wangu nitakuwa nampeleka yeye kwanza kazini kwake, halafu mimi nitamalizia kuwa na gari kwa sababu ratiba ilinitaka niwe natoka kazini saa 6 mchana, kisha kurudi nyumbani kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo ilibidi niandae nguo ya kuvaa kesho yake Jumatatu. Nilifungua kabati la nguo upande ninaopanga nguo zangu. Ni kitambo nilikuwa sijavaa magauni kwa sababu nilishona magauni makubwa kwa ajili ya ujauzito wangu. Mshtuko nilioupata baada ya kutoa nguo zangu nilijikuta nikipiga kelele na kuanguka chini. Tina alikuja chumbani na kunikuta chini sijitambui. Alikuwa Tina peke yake. Hakuwa na jinsi ya kunisaidia zaidi ya kunipepea. Nilipokuja kuzinduka nilimkuta Tina peke yake chumbani, aliniuliza kuna nini mama? Nilisimama nikakaa kitandani. Mwili wote ulikuwa hauna nguvu kabisa, mapigo ya moyo yalikuwa yakienda mbio. Ni kwamba magauni yangu kama sita ambayo nilikutana nayo yalitafunwa na panya. Tena maeneo ambayo haiwezekani kuzibwa kiraka kwa namna yoyote ile. Ni sehemu za nyuma kwenye makalio na mbele kifuani upande wote wa matiti. Nilimuonesha Tina magauni yangu hayo yalivuliwa. Alisikitika sana huku akisema, yani mama, huyu ni mtu kabisa na mtu mwenyewe hatoki mbali sana. Basi nilimwambia Tina anisaidie kuporomosha magauni yote. Akafanya hivyo, aliporomosha yote yote. Tulianza kuchunguza kila gauni. Kusema kweli nguo zangu zote magauni karibia 18. Sketi 10 na blauzi 14. Hakuna lililokosa meno ya panya. Kwangu ilikuwa pigo kubwa sana kupoteza magauni 18 na sketi 10 na blauzi 14. Nguo zangu zilizokuwa salama ni zile ambazo nilikuwa navaa kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua tu. Basi nililia sana, tena nililia hakuna mfano wake. Ikawa kazi kwa Tina kunibembeleza. Tina aliuliza swali moja ambalo lilikuwa akilini mwangu. Aliuliza, mama, ni kwa nini bibi hajaja kukuangalia wakati zile kelele zilisikika hadi nje ya nyumba? Mimi nilikuwa namwagilia maji maua kule karibu na getini, lakini nilisikia nikaja. Nilimwambia Tina hata mimi sijui, labda alilala. Tina akasema dakika hiyo hiyo bibi alitoka kamsemesha. Alipoingia ndani tu akanisikia mimi nikipiga yowe. Cha ajabu sasa ni kwamba nilipoangalia nguo za mume wangu, hakuna hata moja ambayo ilikutana na meno ya panya. Maajabu yale yalimshangaza hata Tina, ukiachilia mbali mimi. Mtu wa kwanza kumpigia simu na kumsimulia kuhusu alichonifanyia panya ni dada yangu. Dada alisema ni muombe sana Mungu. Adui yupo hatua chache kutoka kwangu, lakini hakufafanua zaidi, akanipa pole. Lakini akasema wakati fulani jaribu kutenga siku hata tatu ukifunga na kumwomba Mungu ili magumu na mazito yote yaishe. Baada ya kumaliza kuongea na dada, nilimpigia simu mume wangu nikamwelezea. Naye alishangaa sana, huku maneno yake yakiashiria kuwa kuna mkono wa mtu. Nakumbuka katika mazungumzo yake mume wangu alionyesha kutia shaka na maisha nyumbani. Ingawa aliongea kwa kuficha-ficha, aliegemea zaidi kwa msichana wa kazi. Alisema ameshawahi kusikia wasichana wa kazi wa siku hizi baadhi yao ni wachawi wazuri tu. Nilitamani kumkatalia, lakini basi tu niliishia kukaa kimya.
Aliporudi alifikia kuniuliza tena ilikuwaje. Nilimsimulia upya tukiwa sebleni huku mama yake akisikiliza. Akamuuliza, eti mama, unadhani kuna nini katika hili tatizo la panya kula kula vitu vyetu kwenye nyumba hii? Mama yake alijibu, mimi sijui chochote. Sijui kama kuna nguo zimeliwa na panya, ndiyo kwanza nasikia kwako. Mume wangu aliniangalia mimi, akaniuliza, Mama Mariam, ni kweli mama hajui? Nilimwambia ni kweli hajui, angejuaje wakati ya kuja kwenye eneo la tukio? Mama akadakia, sasa mimi ni mfalme wa ndoto, hadi nijue huko chumbani nguo zako zimeliwa na huyo mnayesema ni panya. Mume wangu akasema, Mama Mariam, unamsikia mama anavyoongea? Hukumwambia, angejuaje sasa? Nilichofanya, nilimwita Tina. Alipofika nikamuuliza, wewe Tina, ulikuwa wapi wakati napiga kelele hadi ukaja chumbani kuniangalia? Nilikuwa namwagilia maji yale maua jirani na geti dogo, alijibu Tina. Nilimgeukia mume wangu nikamuuliza kama Tina alikuwa mbali kote kule, lakini alisikia kaja. Mama alishindwaje kusikia humu ndani? Mama mkwe alisimama akaondoka kwenda chumbani kwake, na mimi niliondoka nikaenda chumbani kwangu ili kujizuia. Nilikuwa na uwezo wa kusema alichoniambia Tina kuhusu kumwona mama akicheza sebleni tena akiwa hana nguo hata moja. Nini kingetokea? Baadaye mume wangu alikuja chumbani. Akaniuliza kama kuondoka sebleni ndio suluhu ya matatizo yaliyotokea. Nikamwambia hakuna suluhu inayopatikana kwa upande mmoja. Nilimuuliza, wewe una suluhu gani? Akasema, mimi naona tumuondoe huyu dada wa kazi Tina, kwa sababu tangu amekuja hapa yeye kila siku ni matukio tu. Nilimwambia mume wangu Tina hawezi kuondoka humu ndani kwa sababu sijaona ubaya wake wowote. Sasa mbaya ni nani? Mume wangu aliniuliza kwa umakini. Kwani katika mazungumzo yangu kuna mahali nimesema kuna mbaya humu ndani? Mimi nimesema sijaona ubaya wa Tina. Nilimjibu, akakaa kimya. Siku iliyofuata ni Jumatatu, ndiyo siku niliyoanza kazi. Nilitafuta nguo ya kujisitiri na sio ya kupendeza. Tuliondoka na mume wangu kwa utaratibu tuliokwisha panga. Nilimpeleka yeye kwanza, kisha mimi nikaenda kazini kwangu. Ilikuwa siku ya kwanza kwangu kuanza kazi baada ya miezi kadhaa ya likizo. Miongoni mwa wafanyakazi wenzangu alikuwa ni Jelide. Huyu ni mtu wangu wa karibu sana, ndiye aliyeweza kufika nyumbani mara 5 baada ya mimi kujifungua. Lakini sikuwahi kumwambia lolote kuhusu maisha ya mama mkwe wangu pale nyumbani. Ila aliponiuliza, Mage, mbona umevaa hivyo? Halafu umekuja na gari la shemeji, la kwako lina nini? Ndipo nilipomsimulia kila kitu kuhusu panya wa nyumbani na mazingira yaliyotokea. Jelide alishangaa sana, na yeye ndiye mtu wa kwanza kunitamkia. Huyo mama mkwe wako ni mchawi Mage, ndiye anayejigeuza kuwa panya na kula vitu ndani. Hakuna mwingine Mage, ni yeye, alisema Jelide. Nilimuuliza Jelide nitafanya nini sasa, akasema, sikia shosti, ukiwa tayari mimi mwenyewe nitakupeleka mahali kwa fundi ukatengenezwe ili kusafisha mambo hayo ndani ya nyumba. Nilimwambia Jelide niko tayari na kama sio mbali twende siku hiyo hiyo. Wakati mimi ninapotoka saa 6 kurudi nyumbani kwa ajili ya kumnyonyesha mwanangu, akakubali. Basi nakumbuka nilifanya kazi hadi saa 5:45. Nikamwomba bosi aniruhusu niwahi kuondoka kwa dakika 15 zilizobaki. Akasema sawa Mage. Jelide yeye alishaondoka, kuna mahali tulikubaliana tukakutane. Kwa hiyo nilimkuta hapo akinisubiri. Nilimchukua hadi kwa huyo fundi wake mahali fulani hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya mimi mwenyewe kumsimulia fundi matatizo yangu, aliyafanya mambo yake kwa dakika kadhaa kisha akaniuliza, Unataka kumjua mtu anayegeuka kuwa panya na kula vitu hadi nguo? Nilimwambia ndiyo. Alimwagiza Jelide aende uani, kuna beseni la bluu lina maji tayari alilete. Jelide alitoka. Hazikupita hata dakika mbili, Jelide alirudi akiwa amelibeba beseni. Akaambiwa aliweke mbele yangu, akafanya hivyo. Nitakuwa nasema maneno halafu wewe utaangalia maji bila kutoa macho kwa muda wote nitakaosema. Nikamwambia sawa. Alianza kusema maneno yake lakini kwa sauti ya chini huku mimi nikiyatazama maji. Jelide hakutakiwa kutupia hata jicho moja. Na alionywa akifanya hivyo atakuwa ameniharibia mimi. Kwa hiyo hata kunipeleka kwake pale kwa fundi wake itakuwa ni kazi bure tu. Basi wakati nimekaza macho yangu kuchungulia na yeye akiendelea kusema, ghafla nilimuona mama mkwe akiwa ndani ya maji. Nilikuwa kama naangalia sinema ya kutisha. Mahali yalipokuwa mama mkwe ni pembeni ya gari langu. Mama mkwe alijinyonga-nyonga kama sekunde kadhaa, kisha ghafla akageuka kuwa panya huku namuona waziwazi ndani ya maji jamani. Nilijishika kinywa kwa mshangao wa maajabu yale. Mara nilimuona yule panya akiruka na kusimama juu ya ngao ya mbele ya gari langu. Ghafla akaingia kwenye tundu, akaingia ndani kwenye injini. Kufumba na kufumbua akatoka. Akazunguka nyuma ya gari, akajinyonga-nyonga tena na kurudia ubinadamu wake wa awali. Alijinyosha kwanza kisha akaanza kutembea kurudi ndani ya nyumba kama sio yeye. Hapo ameshakula vitu vya kwenye gari. Je, unataka kuona na alivyokula nguo zako? Fundi aliniuliza huku akinikazia macho. Hapana fundi, hapana, nimeumia sana, nitazidi kuumia jamani. Nilisema huku nikilia. Nilitamani mume wangu angekuwepo pembeni yangu naye akishuhudia yote yale yaliyokuwa yakifanywa na mama yake mzazi. Basi fundi alimwambia Jelide arudishe beseni mahali alipolitoa. Akasimama kulichukua mbele yangu. Wakati anaondoka fundi aliniambia nitakupa dawa. Lakini hii dawa inatakiwa kumwagwa kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwake tu. Kila siku ya saa 7 ya wiki. Yaani ukimwaga mfano leo utamwaga tena siku kama leo wiki inayokuja. Umenielewa? Nilimjibu nimekuelewa fundi. Akaendelea kuniambia, wakati unaimwaga dawa hii, hakikisha hakuna mtu atakayeweza kukuona, sawa? Nilimjibu sawa fundi. Lakini pia wakati unaimwaga mlangoni, simama ukiupa mlango mgongo. Tuko pamoja? Nilimjibu tuko pamoja fundi. Basi alinipatia dawa kwenye karatasi ya kaki huko akiniambia, hii dawa sumu yake kubwa ni maji. Ikigusana na maji tu inapoteza nguvu. Kwa hiyo hakikisha haigusani na maji ya aina yoyote ile, yawe ya mvua au ya bombani. Umenipata? Nilimwambia nimekupata fundi, lakini nina swali moja. Akasema uliza. Kazi ya hii dawa ni nini? Nilimuuliza swali. Kwani wewe umekuja kwangu kulalamika kuhusu nini? Aliposema hivyo tu nilitingisha kichwa kwamba nilimuelewa tayari alichomaanisha kwenye maelezo yake. Lakini akaniambia matokeo ya dawa. Hii dawa itakuwa hivi. Ukishaimwaga tu yeye akiruka halafu akaenda kujigeuza panya kokote kule, hatarudi tena kwenye ubinadamu. Mtasema amepotea. Mtamtafuta lakini hamtamuona maisha yote ya duniani. Baada ya kumlipa ujira wake fundi, tuliondoka na Jelide. Kuna mahali nilimshusha Jelide, mimi nikaenda zangu nyumbani. Ile nafika tu mume wangu akanipigia simu. Akaniambia fundi anakuja kuvuta gari langu ili likatengenezwe gereji. Nilimwambia sawa, ilichukua nusu saa tu. Fundi alikuja na gari lingine na dereva. Baada ya kufunga gari tayari kwa kulivuta, fundi aliniambia nitoe vitu muhimu.
Kwangu vitu muhimu ilikuwa kadi ya gari ambayo ilikuwa kwenye draw. Nilivuta draw nikavuta kadi, jamani. Kadi ilikuwa ina matundu mengi mengi, ililiwa na panya. Tena niligundua jambo jipya. Yule panya alionekana alikuwa anajua kusoma, maana sehemu zilizoliwa ni zile ambazo zina ushahidi wangu. Mfano, alikula kwenye jina langu lote, la kwangu na la ukoo, kiasi kwamba ningemwambia mtu kadi ile ni yangu angekataa. Angeuliza jina liko wapi. Halafu alitafuna sehemu yenye jina la gari, idadi ya milango, rangi ya gari na mwaka lilipotengenezwa pamoja na namba za gari. Nilimuonesha fundi ile kadi, akacheka huku akisema, "Du, sister, katembee ujue tatizo liko wapi. Hii sio hali ya kawaida." Hata vijana watatu waliokuja nao pia walishangaa kwa jinsi panya yule alivyoweza kutafuna kadi kwa kuziondoa sehemu muhimu tu, hasa jina langu na namba za gari. Walipoondoka tu nilimpigia simu mume wangu nikampa habari ya kadi kuliwa na panya. Mama Mariam, nimekuambia huyo Tina itabidi aondoke hapo nyumbani. Yeye ndiye sababu ya haya yote. Mume wangu aliniambia kwa sauti ya ukali kidogo. Baba Mariam, hapa nyumbani Tina hawezi kuondoka. Twende kwa wachungaji wakatuombee kama kweli yeye ndiye sababu ajulikane wazi. Nilimjibu kwa sauti ya kujiamini. Nakumbuka mume wangu alikata simu kwa haraka. Najua alinionyesha ana hasira iliyopitiliza. Kuhusu tunavyoshindana kauli za Tina ondoke, mimi nakataa. Basi niliingia chumbani na kutoa dawa niliyopewa na fundi. Nilichota kiasi kidogo na kuifumbata kiganjani. Nikatoka kwa ajili ya kufanya vizio ili nimwage mlangoni kwa mama mkwe kama nilivyoelekezwa na fundi. Niseme tu ukweli, siku hiyo nilifanya kila jitihada za kufanikisha zoezi langu hilo. Lakini nilikuwa nakosa upeke yangu. Yaani kila nilipokuwa nafika mlangoni kwa mama mkwe, mwenyewe alikuwa sebleni amekaa kwenye sofa. Sofa hilo alilipenda kukalia na aliweza kumwona mtu aliyesimama mlangoni kwake bila kizuizi chochote kile. Mama mkwe alipenda sana kukaa mahali pale. Huenda na yeye alikuwa kwenye maelekezo ya mambo yake ya nguvu za giza. Kwa sababu mpaka wakati huo tayari mimi pengine na msichana wangu wa kazi Tina tulishamjua mama mkwe kwamba ni mwanga. Lakini nilisema lazima nitafanikiwa tu kumwaga ile dawa na yampate ya kumpata. Basi nilirudisha kwanza ile dawa kwenye mkoba wangu na kuendelea na shughuli nyingine za ndani ya nyumba ile ambazo zilinihusu mama mwenye nyumba. Nasema kweli, siku hiyo mama alionekana kama mtu aliyejua kuna kitu mimi nataka kufanya kwa ajili yake. Kwa sababu kwanza haikuwa kawaida yake kukaa sebleni wakati mwanae hayupo. Pili, kila nilipokuwa napita mlangoni kwake, aliacha kuangalia TV na kunikazia macho mimi hadi nilipomaliza kupita. Basi usiku ulipoingia, kijana wake aliporudi, alimkuta mama yake sebleni na alimwambia, "Mama, leo nimekukuta sebleni. Sio kawaida yako kabisa. Mimi nilijua upo chumbani." Mama mkwe alijibu, "Roho yangu leo imependa niwe sebleni hadi muda huu. Sijui kuna nini." Kijana wake akacheka yakapita. Baada ya mambo mengine yote, muda wa kwenda kulala ulifika. Tuliingia vyumbani. Nakumbuka mama ndiye alikuwa wa mwisho kwenda chumbani kwake. Lakini miongoni mwa mazungumzo yake na mwanae nilimsikia akisema, "Kesho nitakwenda mjini kununua zile raba." Nadhani ni baada ya mwanae kumtumia zile pesa alizomwomba. Nilisema nafasi ya kulipa kisasi ndiyo ile. Basi tulilala usingizi kila mmoja kwa jinsi yake. Asubuhi kilichonipata ni kuamka na kushindwa kushusha miguu chini. Miguu ilikuwa inavuta sana, hususani katikati ya vidole. Nilipata maumivu makali sana.
Nilipokagua nikakutana na tukio jipya ambalo na lenyewe lilinitoa machozi. Katikati ya vidole nilikuwa na vidonda vibichi kabisa. Nilimwambia mume wangu hali niliyokuwa naisikia na vile vidonda. Alinikagua na kubaki kushangaa tu, asijue ni nini kilinipata. Nilishindwa kutembea vizuri, kwa hiyo sikuweza kwenda kazini. Nakumbuka baada ya mume wangu kuondoka kwenda kazini, nilijikongoja kwenda jikoni. Nilimuonesha Tina vidonda, akaniambia jambo ambalo sikuwahi kulijua katika kukua kwangu. Mama, kwani hujui kama hivi vidonda umeng'atwa na panya? Nilimwambia Tina, usinitanie wewe Tina. Tangu lini panya wakaweza kumla binadamu? Tina alisisitiza kuwa panya wana uwezo wa kumng'ata binadamu anapokuwa amelala usingizi, huku anapuliza mahali anapong'ata ili asishtuke. Nilimpigia simu mume wangu nikamwambia sababu ya kuwepo kwa vidonda kama alivyosema Tina, akasema, Mama Mariam, huyo binti ni mchawi. Niamini mimi ninavyokuambia, uamini au usiamini. Nilimkatalia baba Mariam na huo msimamo wake. Tena nilimkatalia katakata kwa kumsisitizia kuwa Tina ni binti mwema na hana shida yoyote. Siku hiyo nilitamani kumpasulia jibu mume wangu kuhusu mama yake kwenda bafuni kuoga na sanduku. Tabia ambayo alikuwa akiendelea nayo bila kuacha. Na kukutwa na sebleni akicheza usiku mwingi huku hana nguo. Nilijifunza kuwa kilichomfanya mume wangu aamini Tina ni mchawi na sio mama yake ni kwa sababu hakuwahi kumjua mzazi wake kwa undani. Unajua, kwa kawaida watu wengi huwa hawajui siri mbaya za watu wao wa karibu. Lakini wale ambao hawana ukaribu ndio hufahamu mengi. Sio ajabu kwamba hata kwenye kijiji cha wakwe zangu wengi wanamjua mama mkwe wangu ni mchawi au mshirikina. Ameshafanya hili na lile, lakini familia yake ikawa haijui lolote. Naamini hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mume wangu na mama yake. Sikumjua baba yake alivyo. Angalia mfano wewe mahali unapoishi. Ni mtu gani anaweza kukufuata na kukwambia hivi unajua kama baba yako ni mchawi? Nani ana ubavu huo? Ni vigumu sana. Basi nakumbuka baada ya kunywa chai ya asubuhi, Tina alinifuata chumbani, maana siku hiyo nilishaaga kazini kwamba sitakwenda. Akaniambia, mama, bibi ameniomba nimpeleke madukani akanunue raba. Nilimkubalia kwa haraka sana kwa sababu ndiyo nafasi niliyokuwa naitaka kwa ajili ya kumwaga ile dawa ya kumkomesha mama mkwe na ugeukaji wake wa kuwapanya. Ilinichukua nusu saa tu baada ya wao kuondoka. Nilikwenda mwaga mlangoni kwa mama mkwe ile dawa. Niliupa mgongo mlango na kulifanya zoezi lile kwa kujiachia kwa sababu nyumba nzima nilikuwa peke yangu. Mwingine ni mwanangu Mariam ambaye bado ni mdogo. Mtu kusimama mlangoni halafu unaupa mgongo mlango kwa kweli ni vitendo vya ushirikina vya waziwazi kabisa. Ndivyo nilivyofanya mimi Mage mlangoni kwa mama mkwe. Nakumbuka hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya siku 7 nilitakiwa kurudia kama alivyonielekeza yule fundi. Na baada ya zoezi lile nilirudi chumbani kwangu kupumzika. Siku hiyo mume wangu aliwahi kurudi akidai kwamba tukio langu la kung'atwa na panya kwenye vidole vya miguuni lilimshitua, hasa baada ya kuwasimulia baadhi ya wafanyakazi ofisini kwake, ambao wote walimthibitishia kuwa panya wana uwezo huo wa kula vidole vya binadamu anapokuwa amelala usingizi. Aliniangalia tena vidole vyangu. Akaona kama kuna mtu alinikata na wembe mkali sana huku akitumia tahadhari. Yaani huyu kweli naamini ni panya kabisa. Halafu anaonesha na meno makali sana. Hivyo ndivyo alivyotamka mume wangu. Lakini alikuja na habari mpya njema kwangu.
Siku za nyuma kabla hatujafunga ndoa, niliwahi kumwambia apambane kunitafutia kazi kwingine tofauti na nilipokuwa nafanyia kazi. Kwa hiyo alipomaliza mazungumzo kuhusu panya, alihamia kwenye kazi. Mume wangu aliniambia nimwandalie vyeti vyangu vya chuo aondoke navyo kesho yake. Basi nilikwenda kwenye drawer la kitanda ambako nilikuwa nahifadhi vitu vyangu vyote vya muhimu. Nikachukua vyeti vyangu viwili nivitie ndani ya bahasha tayari kwa kuondoka na mume wangu asubuhi. Nilikutana na tukio lingine la kutisha na kushtua sana, ambalo lilinitoa machozi tena. Sijui kama naeleweka ninaposema ni tukio la kutisha. Kwa mara nyingine tena panya alinitia hasara. Alikula vyeti vyangu viwili. Sikumbuki kama mage mimi katika maisha yangu kama niliwahi kulia kushinda siku ile. Nililia sana kwa sababu mtindo wa panya kula vile vyeti ulikuwa ule ule wa kunikomoa. Alikula vyeti kwenye maeneo muhimu tu, yaani kwenye majina yangu yote, sehemu yenye majina ya vyuo na nembo za vyuo. Kilio changu kilikuwa hakituliziki licha mume wangu kujitahidi. Mama Mariam, mimi nakuomba sana mwachie Mungu mke wangu. Ipo siku moja huyu adui mkubwa ndani mwetu atapatikana tu, alisema mume wangu. Lakini sikuweza kunyamaza, nilimuuliza mume wangu kwa nini mimi tu? Ndani ya nyumba tulikuwa watano, kama nitamuingiza na mtoto Mariam. Kwa nini mimi tu? Kwa nini yanikute majanga mazito kiasi kile? Mpaka hapo nilijihesabia mimi sijawahi kusoma chuo. Kama nilisoma, vyeti viko wapi? Chuo gani kwanza kama hata nembo za vyuo panya alitafuna eneo lote lenye nembo. Mimi nikilia huwa macho yanakimbilia kuvimba muda mfupi tu. Ndivyo ilivyokuwa katika nyakati zangu za kulizwa na panya. Kama utataka kunielewa, basi naomba unielewe kwamba panya kula waya za gari hakukuniumiza sana. Kula paipu za gari hakukuniumiza sana. Kula nguo hakukuniumiza sana. Lakini kula vyeti vyangu vya ushahidi wa kitaaluma kuliniumiza sana sana. Basi mama mkwe na Tina waliporudi, nilimwambia Tina kilichotokea baada ya kukuta mabaki ya vyeti mezani. Alishangaa sana, lakini mume wangu alipomweleza mama yake kuhusu kilichotokea, hakuchangia chochote zaidi ya kusema, huyo panya kweli au vyeti vyenyewe vilishaoza? Sikusikia mwanaye akimjibu nini, maana nilikwenda zangu jikoni. Basi nilimshukuru Mungu siku hiyo ilipita huku nikijua endapo mama mkwe atarudia tena kugeuka kuwa panya, atakuwa amejipotezea ubinadamu wake yeye mwenyewe. Nakumbuka ulikuwa usiku wa saa 8, mwanangu Mariam alilia sana kitandani, hata niliposema nimnyonyeshe bado alikuwa akilia. Tena alilia kama mtu alikuwa anamfinya. Mariam alilia mpaka sauti ikawa inakauka. Tuliamka nyumba nzima tukawa tupo sebleni tukimbembeleza Mariam bila mafanikio. Tulikuwa tunapokezana kumbembeleza. Alitoka kwangu akaenda kwa Tina, akatoka kwa Tina akaenda kwa baba yake. Halafu akamchukua bibi yake. Jambo la ajabu ambalo lilishangaza ni pale mama mkwe alipomchukua yeye. Mariam alipaza kilio kupita ilivyokuwa kilio kwa wote. Halafu na kumkataa juu kwa vitendo kabisa. Hata mwanae alionyesha kushangaa. Ilikuwa wakati mimi nimembeba Mariam, Tina alishika mguu wake wa kushoto akauliza, "Ha, mama, mbona vidole vya Mariam vinatoa damu kwa mbali?" Nilimwangalia mwanangu, ni kweli vidole vilitoa damu, lakini nilipomkagua sawasawa niligundua vilikuwa vimeliwa na panya. Tena vidole vya miguu yote, kumbe ndio chanzo cha kilio chake. Niliamsha kilio pale pale mbele ya wengine, kilio ambacho kilipokelewa na Tina. Ikawa kazi ya mume wangu kutunyamazisha.
Niliuliza labda ni kweli mimi nitakuwa nimemkosea huyo aliyekuwa akitafuna vitu vyangu. Lakini mtoto wangu je, alimkosea nini? Hakuna aliyenipa jibu. Zaidi sana nilimuona mama mkwe wangu akionyesha sura ya kuonesha nasumbuliwa bure kwa mtoto kulia. Basi tulikwenda hospitali mimi, baba wa mtoto na Tina, ambapo dokta alisema tuchome sindano ili kuzuia ugonjwa wa tauni ambao alisema unasababishwa na panya. Lakini muda mwingi nilijiuliza ni kwa nini nilimwona mama sebleni wakati wa kumbembeleza mtoto, wakati fundi aliniambia kigeuka tena baada ya kumwaga dawa hataweza kurudia ubinadamu. Nikasema labda kwa sababu sijarudia mara ya pili. Siku hiyo wakati najiandaa kwenda kazini asubuhi, nilichukua dawa ili nikaimwage kwa sababu ilikuwa siku ya 7. Tena niliichota nyingi kidogo ili kumkomesha kabisa mama mkwe. Kwa sababu walikuwa chumbani kwake niliharakisha. Na maana mume wangu walikuwa chumbani anavaa. Nilijua mama akimsikia mwanaye anaongelea sebleni atatoka. Kwa hiyo nilikuwa na muai. Nikiwa nimesimama mlangoni kwa mama mkwe, nimeupa mgongo mlango. Nikapitisha mkono juu ili niachie dawa kwa nyuma kama maelekezo alivyotaka. Ghafla nilishikwa mkono kwa nyuma na sauti kafuata. Unafanya nini mlangoni Mama Mariam? Alikuwa mama mkwe amenishika. Kumbe wakati nageuka ili niachie dawa na yeye alikuwa anatoka chumbani. Alikutana na tukio live kabisa. Mama Mariam, unanimwagia dawa mimi mama mkwe wako? Mama mkwe aliongea kwa sauti ya juu huku akiangalia dawa pale chini. Mwanae naye alikuwa anatoka chumbani akatukuta. Tina alikuwa anatenga chai mezani naye akaja. Mama mkwe alimwambia mwanae, Sam, mkeo nimemkuta hapa mlangoni anamwaga dawa chini, unaiona hii? Hapo alikuwa ameinama na kuzoa unga unga wa dawa. Mbaya zaidi hata mkono nilioshika dawa bado nilikuwa nina mabaki ya dawa. Nilimwona Tina amejishika kinywa kwa mshangao. Baba Mariam alinikazia macho, midomo ilikuwa ikitetemeka. Machozi yalimlengalenga pia. Ningesema nini mimi? Ningejiteteaje? Ningesema kitu gani ili nieleweke? Nimekutwa mimi sio mama mkwe ambaye alikuwa kigeuka kuwa panya. Je, niseme mganga alinipa dawa ili nimtege mama mkwe kwa tabia kugeuka kuwa panya? Mume wangu ataniuliza kwa nini hukuwahi kuniambia kama mama yangu huwa anageuka kuwa panya. Nakumbuka mume wangu hakusema lolote, alimpigia simu dada yangu akamwambia na kuomba uje nyumbani haraka, kuna matatizo makubwa. Nilikaa sebleni nikilia. Mama mkwe alikuwa akinipa maneno makali sana. Unajifanya mwema kumbe mchawi mkubwa wewe. Na najua lengo lako ni uwe. Mama, ninachoshangaa mimi huyu mwanamke sikuwahi kujua ni mshirikina. Huu ushirikina huyu anao hata kabla tujafunga ndoa. Mbaya zaidi mama, huyu mwanamke tumekuwa tukilumbana kuhusu matukio ya hapa nyumbani. Tunajiuliza ni nani, kumbe yeye mwenyewe. Alisema mume wangu. Jina la Mama Mariam lilikufa, sasa lilikuwa ni huyo mwanamke. Dada alifika akakuta moto, moto kutoka kwa mume wangu, moto kutoka kwa mama mkwe. Aliambiwa yote yaliyotokea. Dada angesema nini zaidi ya kuniangalia tu? Yaani angeniteteaje? Aliambiwa nimekutwa live, nimenaswa. Mama mkwe akafungua kinywa chake akasema, wewe dada mtu, ondoka na mdogo wako. Uchawi aende akaufanyie huko huko kwenu. Niliondoka na dada na mwanangu Tina tulimwacha. Wakati naondoka mume wangu alisema, wewe mwanamke kumbe ni hatari sana. Sikujua kama naishi na mchawi chumba kimoja. Tulipofika kwa dada nilimsimulia kilichotokea mpaka kwa fundi alikonipeleka Jelide. Mwisho wa yote dada akaniambia, Mdogo wangu, sasa naamini umekubali methali isemayo akuanzaye mmalize. Wewe ulishindwa kummaliza mama mkwe wako wakati alikuanza. Matokeo yake huna cha kujitetea. Na hata ukimwambia mumeo leo kuhusu uchawi wa mama hataweza kukuelewa. Atajua unatafuta pa kushika ili usiende na maji. Basi niliishi kwa dada, lakini siku moja nilikwenda kwa mchungaji aliyetufungisha ndoa. Nikamsimulia kila kitu. Sikuacha neno hata moja. Tena wala sikutia chumvi. Akampelekea mume wangu barua ya wito. Hivi ninavyosimulia hapa nasubiri niitwe ili tukayaongee. Lakini ukweli nimeamini usifumbie macho maovu. Kama ningekuwa nimeyasema yote mapema, huenda hata kwa fundi nisingekwenda. Kwa sababu mama angeondoka nyumbani kurudi kijijini. Iwe kwa hasira ya maneno yangu au kwa kuambiwa na mwanae. Namwomba Mungu kwenye kikao na mchungaji, ambapo akisema mama mkwe na dada yangu pia wawepo, mume wangu anielewe na kumuona mama yake alivyo mbaya. Ndiyo niko kwenye maombi hayo kwa sasa. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.